Bei ya IST ndo bei za jezi.
Bei ya jezi?
Na sawa na bei ya IST. Yaani mwenye IST ni sawa tu na mtu ambaye amemiliki jezi ya Simba tatu, thamani ya jezi ya Simba tatu sawa sawa na yule ambaye amemiliki gari aina ya IST. Bei ndogo tu. Kwa hiyo jezi ya Simba ni bora, ndio ujue jinsi gani jezi ya Simba bora. Sandaland, big up kwako bro, umepambana, umejua kubuni. Kwanza jina hilo la Sanda limeenda mjini moja kwa moja. Upande wa pili wenyewe wamelipokea kwa tena kwa mahaba, japo wanaifanya wanatunanga kwa namna moja au nyingine. Mimi ndo Simba Sports, lazima nichukue jezi. Hata ingekuwa mbovu vipi ningenunua, siwezi kuvaa jezi ya Yanga. Mimi kama mimi nitanunua jezi ya Simba, siwezi kununua jezi ya Yanga hata siku moja. Wa Yanga wanataka kutubeza kwa namna moja au nyingine. Tunasubiri jezi yao na sisi tuwanange. Mimi naamini jezi yetu nzuri, wengi wameipenda, inavaliwa popote. Viongozi wa serikali naomba muiruhusu hiyo jezi kwa namna moja au nyingine, wana Simba wavae popote. Sehemu yoyote, iwe ofisi yoyote, ofisi iwe benki, iwe ofisi gani sijui, bungeni ikiwezekana ivaliwe.
Moja ya kitu ambacho Simba inaonekana wamewapa thamani mashabiki wao. Tumeona kwenye jezi nyeupe kuna kapu la magoli, kuna vuvuzela, kuna Kigoma.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Hii imewahamasisha kiasi gani mashabiki hasa wa Simba kwenye manunuzi, lakini thamani ambayo mmepewa ni thamani ambayo ilikuwa inahitajika au nyinyi wenyewe mlikuwa mnaitarajia kuona vitu kama hivyo kwenye jezi?
Hatukutarajia kuwekewa, lakini sisi kama sisi, kwa mfano mimi Kinyago nimefurahi sana kwa sababu nimeona kabisa uongozi jinsi gani wametuheshimisha mashabiki. Kwanza wameheshimisha kapu la magoli. Kapu la magoli ni nembo kubwa sana kwenye Simba. Popote Simba ilipo, kapu la magoli lipo. Asiposafiri kwenye kapu la magoli ni tawi kubwa sana ambalo ni moja kwa moja linawakilisha kapu la magoli. Asipokuwepo mmoja, wapo ambao wapo. Ukiona kapu la magoli ujue ndo familia nzima ya mpira, ya hamasa ya mpira, kwa sababu kapu la magoli ni miongoni mwa hamasa ya Simba. Kwa hiyo utapoona kapu la magoli ujue ndo lile tawi la Simba lipo hapo. Ina maana ukiangalia kule kwenye kispika, kispika ni mali ya Simba, kispika ni group lile, ni Simba, kispika ni mali ya Simba ambayo Simba, uongozi wa Simba walinunua kusudi kuweka hamasa. Huwezi ukaona hamasa yote ikakosa kispika, sio hamasa hiyo. Ina maana Simba kama Simba, na nimewapongeza kwa namna moja au nyingine. Sandaland nampongeza kutuwekea kapu la magoli pale, ndio nembo yetu kubwa ambayo tunaitaka. Na pesa zote ambazo unaonaga zina michuano yote ya ligi ya mabingwa nini, kila goli, goli la mama, hela yote hela inawekwa mle. Kapu la magoli waga nachukua. Sichukuagi mimi Kinyago Tabata au achukuagi mtu mwingine yoyote akaweka kwenye wallet yake, watu wao tunaweka kwenye kapu la magoli. Ndio maana tumeheshimisha. Tumeheshimisha kispika, tumeheshimisha vuvuzela. Sandaland umetisha sana. Wanaokubeza washamba tu tunawapuuzia. Sisi ndio wenye jezi, sisi ndio tutanunua, sisi ndio tutajaza uwanja Benjamin Mkapa, utafurika ule. Mashabiki wa Simba waje kwa wingi, wakate tiketi. Kuna watu wanatoka Ifakara kule wamenipigia simu, watu wanatoka Mngeta, watu wanatoka Njombe, Lupembe huko, watu wanatoka Arusha, Moshi, wanakuja kushangilia Simba. Wanatoka Bukoba watu wanatoka Mwanza, Mbeya huko, Sumbawanga, Zanzibar, hapo majirani zangu hapo Lindi huko Mtwara, watu wanatoka Songea wanakuja kushangilia Simba yao. Wewe unatoka hapa Tabata Mawenzi, unatoka Kimanga, unatoka Bima, unatoka Temeke huko, sijui wapi unatoka wapi, Mbezi Beach, Tegeta, Gongo la Mboto, Chanika. Kwa nini ushindwe kufika ndugu yangu mwana Simba? Simba anatakiwa tukajaze uwanja mapema kabisa siku ya Simba Day. Jezi tununue mapema kabisa, kila mtu avae jezi nyekundu ikiwezekana, kwa sababu ndo siku ya jambo letu ikiwezekana. Hata kama mwenye jezi nyeupe, mradi ni jezi ya Simba uvae. Vaa chochote kile mradi uonyeshe Simba Sports. Tukale tiketi kwa wingi, tukajae pale mapema, tukajaze uwanja. Ili kusudi siku ya mwananchi waonyeshe kabisa wao.
Kinyago,
Kwanza wao wameshazoea bure, ina maana wataanza kusikilizia kitonga.
Kitonga.
Wenzetu ndo maisha yao. Sisi kitonga hii mimi nashangaa. Ndio maana mimi nilikuwa naomba kwenye jambo la viongozi, mkihitaji kuwasafisha mashabiki wa Simba kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, acheni na mashabiki kwanza. Safisheni vitu vya muhimu kama wazee wa Simba. Wazee wa Simba wako wengi sana, hawana vipato kwa sababu umri umeenda. Wao ndo wametulisisha sisi hii klabu hadi sasa hivi tunashangilia sisi. Sisi ndo watoaji hela, sisi ndo watafutaji. Kwa hiyo wazee wa Simba tuwaheshimishe kwa namna moja au nyingine. Ungetaka kusafirisha, safisheni wazee. Kama ile issue ya jana, safari jana, itakiwa wazee wachukuliwe bewa nzima, wazee wa Simba. Na kule kwa kuna magari ambayo hapani mtu yote isipokuwa ni mzee, au anatoka Morogoro au anatoka sehemu yoyote. Wazee wa Simba itakiwa jana tuwasafishe, na watoto yatima ambao hawezi kutafuta kipato chochote. Kwa hiyo hao ndio itakiwa wazingatiwe kwa namna moja au nyingine. Sio sisi wenye nguvu zetu ambao tunataka tutoe hela zetu. Kwa hiyo jana kama jana, lile la jana limepita, mashabiki ambao walibaki Furahieni tu, chukueni na nyinyi mmefika kule. Sisi tumefika Morogoro, tumefika Mikumi, tumezindua jezi, tumeenda salama, tumerudi salama. Jambo la kushukuru Mungu, kuomba dua tu wachezaji wetu kule waendelee kufanya vizuri, waendelee kujifua vizuri. Tarehe 8 atuonyeshe maajabu hapo kwa kumkanga ndugu yetu mtani goli nyingi za kutosha. Nahitaji mtani afe goli nyingi. Na tarehe 3 kama tarehe 3 jambo letu likaende vizuri, ikiwezekana japo ni mechi ya kirafiki ambayo tumemwalika jirani yetu huyu, lakini tunahitaji sio kumwalika tu, japo kirafiki tumfunge na tujiandae vizuri, iwe salamu zaidi ya tarehe 8 kumkanga Yanga pale, Yanga Afrika pale Benjamin Mkapa.
Jana baada ya kuzindua jezi na jambo likaenda vizuri, tulishuhudia wiki iliyopita, ilikuwa ni wiki ambayo Mzee Magoma ndiye mtu ambaye alionekana kutrendi zaidi. Lakini wiki hii namna ambavyo tumeianza kwa Kibu Dennis, Kibu D mkandaji hayupo.
Naam.
Wanasema Kibu amepotea, amekuwa kama Mbosso, haonekani kambini tokea ametoka kwenye mapumziko yake nchini Marekani. Na jana msemaji akasema kwamba Kibu Dennis watamshtaki kwa utovu wa nidhamu. Hii Kibu Dennis kwa namna ambavyo amecheza akiwa Simba, amepata mafanikio makubwa akiwa na Simba, hii haiwapi hofu mnapoenda kukutana na wapinzani wenu na Kibu Dennis hayupo kabisa?
Ndio. Mimi kama mshabiki wa Simba, kwa issue ya Kibu Dennis kwanza nawachia viongozi, kwa sababu viongozi kama viongozi wanajua, kwa sababu wao ndio wamempa mkataba wa miaka 3 nadhani. Wao ndio wamempa na wao ndio wamempa pesa. Ina maana kama ni utovu wa nidhamu wa Kibu Dennis mwenyewe ambao viongozi hawalijui, kama viongozi wanajua kweli Kibu Dennis ndo kazingua, ndo kafanya makosa makubwa, basi mimi naomba washabiki wa Simba, tuna wachezaji wengi wa kutosha, tuwaamini wachezaji wetu. Kibu Dennis ni mchezaji mzuri ambaye ndo alikuwa pia ni tegemezi kwenye Simba, kwenye kikosi cha Simba, lakini sasa viongozi wetu wametusaidia wachezaji wengi tu na wazuri, naamini watatusaidia. Kibu Dennis kama kweli kafanya makosa yeye kama yeye binafsi ni mtovu wa nidhamu, basi mimi naona adhabu atakayokutana nayo kama atarudishwa, asipangiwe kikosi, akae asugue bench mpaka msimu unaisha. Hiyo adhabu namba 1. Adhabu namba 2 watajua wenyewe viongozi wanampaje. Lakini kama mimi mshabiki wa Simba nasemaje, Kibu Dennis kama unanipata vizuri, umezingua. Kama kweli makosa ya kwako kweli umezingua. Mashabiki wa Simba tulikupenda, tulikutegemea kwa namna moja nyingine, lakini umefanya makosa, umezingua. Na uongozi wa Simba watachukua sheria yoyote ile ambayo wanaijua wao kwa mchezaji kama mtovu wa nidhamu. Lakini kama mimi naweza kwa maoni mengine, kama viongozi wamemuuza kwa namna moja nyingine, au wao ndio wamempeleka kule wakamfanyia biashara yote, kama utafanya biashara basi ndafurahi kwa kufanya biashara Simba. Lakini kama kuna namna moja au nyingine, yote kwa yote mimi nawaachia viongozi, wao ndio wanajua. Saizi mimi na focus na Simba Day, na focus na siku ya Simba, na focus na siku ya kumkanga mwananchi. Tunajipanga vizuri mwananchi asitegemee.
Kwa hiyo leo hii Kibu Dennis akirejea, upendo wa mashabiki kwake utaendelea kuwa ule ule ama
Watamwekea question mark, labda akirejea uongozi wa Simba watoke azani waseme bana, huyu Kibu Dennis sisi ndio tulimtuma kwenda kule, kuna shughuli moja mbili tatu. Lakini kama itaonekana kama amerejea, kama labda kurejea kwa kivyovyote vile, lazima watu wawe na tahadhari naye, kwa sababu mchezaji ambaye tayari kweli mimi nilikuwa sijamfuatilia kwa kusema kweli, kumbe hata huko alikokuwa anatoka alikuwa anachelewa kurudi kambini. Yaani baada ya pre-season kurudi alikuwa anachelewa.
kwamba kwao amefanya mwendelezo, yani hizi ni tabia zake?
Amefanya ni hizi ni tabia zake, watu walivyomfuatilia. Mimi nilikuwa sijamfuatilia, baadhi ya waandishi wa habari walivyonipa takwimu zake nikajua kabisa kumbe kweli hata kule Mbeya City alikuwa hiyo ana changamoto hiyo, na kule nani na alikuwa na changamoto hiyo. Kwa hiyo Kibu Dennis nasikia alikuwa ana hiyo issue ya utovu wa nidhamu. Lakini kama kwenye issue ya Simba, Simba ni klabu kubwa sana. Ni klabu kubwa sana. Kibu Dennis ni mtoto tu.
Lakini pesa amerudisha. Msemaji amesema pesa ambayo aliwekewa kwa ajili ya usajili yote ameirudisha, milioni 300 imerudi kwenye akaunti ya Simba.
Ndio. Sijaifuatilia hilo, lakini kama pesa imerudi, jambo la kushukuru, jambo la kushukuru. Basi kama pesa imerudi, basi atakuwa amepata ugali sehemu nyingine. Tumtakie kila la heri tu, akatafute ugali sehemu nyingine. Tuna wachezaji wazuri watatusaidia. Watatusaidia kabisa wana Simba, tusiwaze, tusiwe na wasiwasi, tuamini kikosi chetu, tusamini kikosi chetu, tuamini viongozi ambao wapo sasa wanapambania Simba ifanye vizuri, tuamini, tuwasupport kwa namna moja nyingine,